Jana nilipita katika mitandao ya kijamii, pita usiku nimeangalia na nimesikia comment za watu wengi hapo kuhusu mada ya Mzize na Mzize, sijui kuhusu mada ya Dube nini.
Mm. Eh.
Imekuwa sasa sisi wa Tanzania tumekuwa na tabia ya kuleta sana Utanzania wetu na sana kutaka kuona kila jambo linapotokea basi wenyewe wanasema kama tuleta sintofahamu hivi.
Eh. Mm. Eh.
Lakini mimi sio mnafiki, mimi nakwambia kweli, mimi nimemfuatilia Clement Mzize toka msimu ulioisha.
Mm.
Nimegundua kitu kimoja, kati ya kuanza kati ya kuanza ama akitokea benchini anakuwa bora zaidi akitokea benchini.
Na kutokea benchini. Anakuwa clinical.
Yaani anakuwa ni bora zaidi kwenye kila kitu.
Eh.
Yaani tena watu kama wana yakini zaidi wafuatilia hata msimu ulioisha. Clement kati ya kuanza na akiingia.
Mm.
Maana yake sasa kuna wakati mtu msimpe pressure. Na yeye kama anasikia maneno asifate pressure ya watu kutaka kumuonesha kwamba ni tayari anafaa kupata kitu fulani. Isipokuwa tulichopenda kwamba amejiboresha katika msimu huu.
Eh. Ameanza vizuri.
Yale mengi ambayo watu ambao walikuwa wakimsemea msimu huu ameyarekebisha. Kwa hiyo bado anahitaji zaidi kuendelea kujifunza kwa kina Prince Dube. Sio mzuri eh? Yaani kuna mtu jua akianza haimaanishi kwamba anakupotezea muda wako.
Eh. Eh. Mm-mm.
Anazidi kukuboresha. Ndio maana ukiangalia toka aje Prince Dube jua.
Eh.
Aje Prince Dube aje Baleke, Mzize ndio amekuwa amezidi kuimarika zaidi kutokana na wale watu ubora wao waliofanyaje waliokuwa nao.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo maana yake anapozidi kuwapa nafasi ya kuanza wale mabwana atazidi kuyapata mabora zaidi. Ndio anakuwa striker ambayo Mtanzania mwenye bahati ya kukutana na mastriker takriban bora kama watatu.
Ndio. Eh.
Mkutana na Mayele umechukua kitu chake, mkutana na Prince Dube unachukua vitu vyake, Baleke unachukua vitu vyake.
Eh. Ndio.
Kwa hiyo ukiwa una haraka ukaja kwenye subira, maana yake unaweza kupata kitu bora zaidi ambacho ulicho nacho.
Mm.
Kwa sababu ukimwangalia mwenyewe ana spidi, ana nguvu, sababu nzuri kwa akichukua mambo sasa ya kitaalam kwa hao ambao waliopita katika klabu yake, mimi nafikiri kwamba tusimpe pressure sana, mambo mazuri atafuata na atafanya makubwa zaidi.
Mm. Mm.
Tusiwe na haraka, tusiwe na ule Tanzania kutaka kwamba kila kitu tumwache sasa afanye kazi.